Welcome to my channel. Today I will show you how to withdraw USDT and TRX Tron in WhatsApp. Hapa nitaenda kuonyesha jinsi gani uta withdraw TRX au USDT kupitia njia ya WhatsApp na ukatumiwa hela yako kupitia kwenye namba ya simu. Ni hatua gani ambazo unatakiwa ufanye? Na watu wengi wanajiuliza, je, nitafanyaje ili mradi niweze kutoa hizo hela ambazo zipo katika hiyo wallet? Kwa hiyo video hii nimekuja kukuonyesha hivyo ni jinsi gani unaweza ukatoa hela ambayo ipo kwenye wallet na ikakufikia ndani ya muda mfupi sana, ndani ya dakika 4. So hatua ya kwanza ambayo unatakiwa kufanya ni kuingia WhatsApp. Kuingia WhatsApp endapo kama pale utapokuwa una namba za wakala. Mimi kuna wakala namtumia. Kwa hiyo ukishamwambia kwamba nahitaji nitoe, atakutumia address. Kwa hiyo unatakiwa uicopy hiyo address. Ikopi hiyo address ambayo yeye hatakutumia. Kwa mfano hapo, hiyo ni address naweza kutuma TRX, naweza kumtumia ni USDT. Kwa hiyo nitamjibu okay, ili mradi kwenda kuanza kutuma hicho kiasi. Nitaingia katika wallet yangu. So nikishaingia katika wallet yangu nitaandika password, nitatafuta, nitaanza na USDT. Nitaklik USDT hapo kwa sababu USDT wanakata TRX kama 6 hivi. Ni kama makato. Kwa hiyo nitaanza na USDT ili mradi wakate TRX. Kwa hiyo nitaklik USDT hapo sehemu ya kusendi. Baada hapo nitapaste hapa, nitaandika amount. Nitaandika amount ndio kiasi ambacho nicho nacho USDT. Ukianza TRX ina maana utashindwa kutoa USDT kwa sababu watakata TRX na hautapata cha kutolea makato. Kwa hiyo makato yake nadhani hapo utaweza kuyaona. Kwanza hapa ni kusubmit, hapa ndo makato ambayo utakuwa umeona ni sawa sana na TRX hizo kadhaa. Kwa hiyo inabidi uanze USDT ndipo utoe TRX kama unahitaji kutoa kiasi chote. Kwa hiyo utaconfirm, utathibitisha password, utakuwa tayari umemtumia. Umeona, utakuwa tayari umemtumia. Sasa kitu unachofanya utaklik huo muamala. Umeona kama muamala unavyoona uko pending hapo. Kwa hiyo unatakiwa tu kugusa kuklik screenshot. Umeona? Hapo utapiga screenshot na time, kila kitu inaonyesha na ile address yake hapo inaonekana. Kwa hiyo ushamtumia tayari. Naenda sasa kumtumia TRX. TRX utaona hapo zinapungua hadi 56 kwa sababu amekata. Ina maana ningetuma 70 kule nisingetoa USDT, sina cha kukata, maana ndo anatumia kama makato kutoa USDT. Kwa hiyo nitaklik tena send. Nikisha click send kama kawaida nita paste hapa address yangu yake yule wakala, nitaandika hizo TRX. Nikishaandika basi huku juu okay, nitaenda ku click continue. Ni rahisi sana, ni rahisi sana ndani ya muda mfupi, kwa sababu naandaa video na ndio maana nimechelewa, lakini mwenyewe ni faster tu, ndani ya dakika moja nishamaliza kila kitu. Kwa hiyo nitaklik continue, nikishamaliza continue ni muda huo tu hela unaipata faster. Kisha click continue, basi nitapiga screenshot TRX hizo, thamani yake utakuwa unaiona hapo dola 3 hizo na pointi 99. Kwa hiyo nitasubmit hizi TRX ya wakati chochote. Ukitoa TRX 70 zinatoka 70, 60 60 wakati chochote kile, ila USDT ndo anakukata TRX, na kama una TRX hauwezi kufanya muamala. Kwa hiyo utakliki hapo, basi hapa mimi nita refresh mradi ikae active completed. So nitaklik ya screenshot. Umeona process yake ni kupiga tu screenshot kuthibitisha kati ya umemtumia. Baada ya hapo nitarudi tu kwenye WhatsApp. Nikisharudi kwenye WhatsApp nitaenda tu kuchagua zile screenshot ambazo nimemtumia. Baada ya hapo nitamtumia na nitamwandikia namba za simu, iwe Halotel, Tigo, Voda nini, nitamtumia hapo kwamba nitumie kwenye namba hizi na jina nitamwandikia. Kuepusha na mambo mengi sijaandika hapo jina, lakini yeye kwa sababu nimeshafanya naye kazi muda mrefu jina lake analifahamu. Umeona jina analifahamu, kwa hiyo nitamtumia. Utawait hapo. Kisha mtumia hizo namba hadi asome. Baada ya muda mfupi ataingia na kusoma kama unavyoona. Yuko faster sana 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 sana. Namba zake ninazo pia, unaweza ukanifuata nikakutumia, ukanifuata Telegram nikakutumia. Kwa hiyo hapa baada ya muda mfupi atanitumia hicho kiasi. Kwa hiyo ukiuliza, ukihitaji kujua ni jinsi gani unaweza ukatoa pesa, ndo system hii na kuweka coin, ndo hivi hivi tu unamtumia hela, unamtumia screenshot, unamtumia address, yeye anakuwekea kama alivyokufanyia wewe. Na wewe pia unapohitaji kuweka hizo TRX na USDT utatumia njia kama hii ambayo yeye ameitumia. Umeona, isipokuwa yeye anaanza kwanza kutuma address ndio akakutumia hela, ila wewe utaanza kumtumia hela afu baadaye ukamtumia address. Umenielewa sijui? Kwa Kwa hiyo subscribe, comment, lakini pia usisahau kutembelea katika group yetu ya Telegram ambayo unaongea ni site gani unaweza ukatengeneza pesa kila siku na mambo mengi na ushauri mwingi. Asanteni sana.